Asilimia 3.0 iliyokubaliwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na saba, kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya kuagiza bidhaa na huduma nje ya nchi kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Sera na mikakati ya kuongeza mapato. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2020/21 serikali itaendelea kuweka kipaumbele katika ukusanyaji wa mapato ya ndani. Masuala muhimu yatakayozingatiwa ni pamoja na kuimarisha zaidi usimamizi wa ukusanyaji wa mapato kwa kutekeleza hatua zifuatazo. Kwanza, kuendelea na utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kuwianisha na kupunguza viwango vya kodi, tozo na ada mbalimbali. Mbili, Mamlaka ya Mapato Tanzania kuchukua hatua ya kupanua wigo wa kodi na kujenga mahusiano na mazingira rafiki kwa mlipa kodi. Tatu, kuimarisha ofisi ya msajili wa hazina na kuiwezesha kukusanya gawio na michango ya mashirika kwenye mfuko mkuu wa serikali. Nne, kuwezesha na kuimarisha Baraza la Rufaa za Kodi TRAT na Bodi ya Rufaa za Kodi TRAB kushughulikia pingamizi na rufaa za kodi kwa haraka. Tano, kuimarisha usimamizi wa sheria za kodi ili kutatua changamoto za ukwepaji kodi na kupunguza upotevu wa mapato. Sita, ni kuhimiza matumizi ya mifumo ya TEHAMA ili kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ikijumuisha mapato ya mamlaka za serikali za mitaa. Pamoja na hatua hizo, Mheshimiwa Spika, za kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani, serikali itaendelea kutoa elimu kwa umma ili kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika kuwekeza kwenye hati fungani na dhamana za serikali na kuorodhesha hati fungani za serikali katika soko la hisa la Dar es Salaam. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza mwongozo wa ushirikiano wa maendeleo ili kuwezesha upatikanaji wa misaada na mikopo ya masharti nafuu na kukopa kwa utaratibu wa udhamini kutoka taasisi za udhamini wa mikopo, yani Export Credit Agencies, ambayo masharti yake yana unafuu. Sera za matumizi. Mheshimiwa Spika, sera za matumizi katika mwaka ujao wa fedha zitajumuisha: kwanza, kuendelea kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma na kudhibiti matumizi yasiyo ya lazima. Mbili, kuhakikisha kuwa nakisi ya bajeti haizidi 3% ya pato la taifa kuendana na vigezo vya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tatu, kuelekeza fedha kwenye maeneo ya kipaumbele yatakayochochea ukuaji wa uchumi. Nne, kuhakikisha kuwa miradi inayoendelea inapewa kipaumbele kabla ya miradi mipya. Tano, kudhibiti ulimbikizaji wa madai. Na sita, kuongeza kasi ya matumizi ya TEHAMA katika miamala na shughuli za serikali. Maeneo ya vipaumbele kwa mwaka ujao wa fedha 2020/21. Mheshimiwa Spika, bajeti ya mwaka ujao ni ya tano na ya mwisho katika utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2016/17 mpaka 2020/21. Hivyo utekelezaji wa bajeti hii utajikita zaidi katika maeneo mbalimbali ya kipaumbele yenye kuchochea mageuzi ya uchumi na maendeleo ya watu. Kwanza itakuwa ni kukarabati miundombinu iliyoharibiwa na mvua nyingi na mafuriko na kupambana na homa kali ya mapafu COVID-19. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tunamaliza mwaka huu wa fedha katika hali isiyo ya kawaida kutokana na uharibifu mkubwa wa miundombinu na usafirishaji nchi nzima uliosababishwa na mvua nyingi na mafuriko pamoja na athari za ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona, serikali italazimika kuelekeza rasilimali zaidi kukarabati barabara, madaraja, reli na miundombinu mingine iliyoharibiwa na mafuriko pamoja na kuendelea kupambana na athari za janga la korona, ikiwa ni pamoja na kusaidia sekta zilizoathirika zaidi. Miradi ya kielelezo. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kugharamia utekelezaji wa miradi ya kitaifa ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa reli ya kati ya standard gauge, mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere, kuboresha shirika la ndege la Tanzania, kuwezesha mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga, na kuendelea na ujenzi na ukarabati wa reli, barabara, madaraja, viwanja vya ndege, bandari, meli katika maziwa makuu na vivuko, Kuimarisha miundombinu ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme na gesi, uendelezaji wa kanda maalum za kiuchumi na kusomesha kwa wingi wataalamu kwenye fani za ujuzi adimu na maalum. Upande wa huduma za jamii, Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili miradi itakayotekelezwa inalenga kuboresha upatikanaji wa huduma za elimu, afya, ujuzi na huduma za maji safi na maji taka. Na kwa upande wa elimu, shughuli zitakazotekelezwa ni pamoja na kuendelea kugharamia utoaji wa elimu ya msingi bila ada, kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia katika shule za msingi, sekondari, vyuo vya ualimu, vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu ya juu ikijumuisha mifumo ya TEHAMA, kuimarisha elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu na kuboresha huduma ya maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira shuleni. Mheshimiwa Spika, katika uboreshaji wa huduma za afya, shughuli zitakazotekelezwa ni pamoja na ununuzi na usambazaji wa vifaa, dawa, vifaa tiba na vitendanishi, ujenzi wa hospitali za rufaa za mikoa na kanda, hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati, kuimarisha huduma za afya kwa watu wote kupitia bima ya afya na kuajiri wataalamu mbalimbali katika sekta ya afya.